Yeah. Oh, oh, oh. Mm. Ah.
Chapa Kazi Music.
Nifanye nini nionekane niko sawa? Oh, oh. Mapenzi yanafanya mpaka napagawa. Yeah.
Natoka wapi usiku saa 5 za usiku? Mwenzo nishalala, nishasinzia, nishajigeuza sikuoni. Unatoka wapi mke wangu usiku?
Hilo ndo swali la kuniuliza. Nishalala, nishajigeuza. We mwanaume wewe. Ungelikuwa we ni mwanaume, we ndio ungekuwa unagonga mlango sasa hivi kwamba umetoka kazini na umeleta hela. Sasa kwa kuwa we ni mtu wa kulala humu ndani, nimetoka kutafuta pesa.
Mke wangu. Na hivi mavazi gani umevaa usiku huu? Umemvalia nani huko ulikotoka na unakoenda kufanya hizo kazi zako hizo ambazo sijui, hujanishirikisha kwa chochote.
Nimevaa mavazi gani? Huoni nilivyopendeza mtoto wa watu? Hmm? Huoni nilivyong'aa? Alafu unaniuliza eti mavazi gani? Hivyo unajielewa kweli? Mimi na wewe utakuwa na tatizo. Jiheshimu. Nimetoka kutafuta pesa. Humo ndani hamna chakula, hamna kodi, hamna nini. Alafu unatoka hapa saa 5 za usiku. Ulishindwa kusinzia we mbwa. Kama we ni mwanaume kabisa, mwanaume kabisa. Sio mwanaume suruali, mwanaume aliyekamilika. Toka nje ukatafute pesa. Niletee chakula humo ndani, niletee mavazi humo ndani mazuri unayoyataka. Lipa kodi. Tofauti na hapo utakuwa unabaki kutafuta hela.
Inatakiwa kazi za kazi vizuri, kazi vizuri.
Nadhani unafahamu kabisa ni hatua gani inafuata. Inategemea nifanikiwe kupitia wewe.
Bila shaka bosi.
Hakikisha usiniangushe.
Bosi, sio na shaka.
Panga kikosi chako haraka sana iwezekanavyo. Yule mtu hakikisha kama tulivyokubaliana. Okay. Agineta,
Abe bosi.
shakupatia maelekezo,
Nimekuelewa bosi.
inatakiwa afanyie kazi. Huyu hapa mkombozi atatumika kuleta taarifa. Ukishaingia katika ile nyumba, atakuwa anakuja kama mtoto mdogo anayecheza, na wewe unampatia barua za siri za ramani nzima ya ndani, alafu anazileta.
Sawa bosi.
Nanielewa?
Sitakuangusha.
Na wewe unapoenda kucheza, hakikisha unacheza kama mtoto mdogo, jifanye mjinga,
Ndio bosi.
sawa?
Sitakuangusha.
Na ukipata hizo taarifa mara moja tu unazikimbiza hadi kwa Shadow. Shadow,
Naam bosi.
nategemea utafanya vizuri kupitia kwa mkombozi.
Bila shaka.
Asante sana.
Okay.
Vizuri. Lakini niahidi, kutoka hapa unanipeleka sehemu nzuri.
Hilo limeisha mke wangu.
Sawa, basi hapa kuna fresh. Bana, ushaanza mambo yako, mimi sitaki.
Ah.
Bana, naomba ule basi. Vizuri.
Angalizo. Unajua na wivu?
Mume wangu, angalizo ya nini bana wewe?
Yaani tukitoka hapa tukaenda saluni, sitaki mwanaume yeyote hata akupungie mkono.
Sasa sikia, na mimi sitaki mdada yoyote akukaribie. Tunaahidiana.
Kama nilivyokuambia, sasa huyo jamaa mpatie mkataba anaosoma hapa, afu nikifika nafika na usaini. Dakika 2 nafika hapo ofisini, sijali kakangu.
Mbona haraka haraka hivi?
Ah, nakupigia subiri kidogo.
Mbona haraka haraka hivi unaenda?
Nina shida ofisini kidogo na appointment ya mteja wangu hapa, na saini mkataba afu narudi mke wangu.
Nimeshapika chai sasa, inabidi unywe kwanza.
Kuhusu chai usijali mke wangu. Narudi sasa hivi baada ya kusaini mkataba narudi mke wangu.
Bana, inabidi unywe chai kwanza.
Usijali. Nawahi kurudi.
Basi sawa kapa.
Maumivu yangu ni mzigo mzito, yanapita ndani moyoni mwangu. Nimejaribu kusahau machozi, lakini bado yanatiririka.
Nimevaa mavazi gani? Huoni nilivyopendeza mtoto wa watu?
E Mungu, nisikie leo, maumivu haya yananilemea.
Huoni nilivyong'aa? Afu unaniuliza eti mavazi gani? Hivyo unajielewa kweli?
Nipe nguvu, nipe faraja, usiniongoze gizani.
Nimetoka kutafutia hela. Hizi hapa.
Nilidhani nitapata amani, lakini vidonda havijapona. Maneno yameniumiza
Ulienda lini ukadanga na ukaja na hela we mbwa? Sikia nikwambie. Kama unataka kulishwa humu ndani, funga mdomo.
na moyo wangu umechoka. E Mungu, nisikie leo, maumivu haya yananilemea.
Ungekuwa wewe ni mwanaume unayejielewa, ungeleta pesa humu ndani.
Nipe nguvu, nipe faraja, usiniongoze gizani.
Kwa sababu nimeona wewe sio mwanaume. Ungelikuwa ni mwanaume kama wanaume wenzako, ungeenda kutafuta pesa huko, si tukaishi maisha mazuri kama mwanzo.
Nilidhani nitapata amani, lakini vidonda havijapona. Maneno yameniumiza sana, na moyo wangu umechoka. E Mungu, nisikie leo, maumivu haya yananilemea. Nipe nguvu, nipe
Niliwamisi wadogo zangu.
Na sisi tumekumisi pia.
Mnaendeleaje?
Vizuri.
Habari ya Bibi ameenda wapi?
nzuri. Ameenda shambani.
Ameenda shambani? Oh. Sawa. Sasa wadogo zangu, mimi niko na haraka. Sasa mimi nahitaji niwapatie zawadi niondoke, maana kama mnavyojua, si mnafahamu mimi kaka yenu ninavyowapenda.
Ndio.
Aha, labda uniambie kwenye huu mtihani wewe umekuwa wangapi na umekuwa ngapi?
Mimi nimekuwa wa kwanza.
Wow! Ndio maana nakupenda mdogo wangu. Na wewe?
Nimekuwa wa sita.
Sasa wewe hii akili japo umejitahidi mdogo wangu, inatakiwa kazi zaidi ya hapo, si ndio? Sasa nimewaletea zawadi, lakini yule aliyekuwa wa kwanza na wa sita mnajua la kufanya, si ndio?
Ndio.
Najua unavyopenda biskuti. Sasa wewe kwa kuwa umekuwa wa sita utakula hii. Wewe wa kwanza mdogo wangu utachukua hii. Nakupenda sana.
Asante Mama, mimi nakupenda.
Uliniambia unatamani kuwa
msanii.
Unahitaji kuwa msanii?
Ndio.
Hebu imba kidogo.
Afande legeze kamba ili niweze kukupanga afande.
Tena.
Niwe wako mchumba. Ndio maana mimi naimba afande.
Haya, unaona mdogo wangu, najua. Unaona sasa? Ndio maana ukawa wa kwanza. Sasa wewe unakariri muziki unatoka siku moja unao kichwani. Wewe utakuwa msanii kweli.
Mfalme, unaweza kumfanyia unyama kiasi hiki? Lakini unamfanyia huyo binti. Tupe amri yako mfalme, tuanze kuwafuatilia.
Wewe na wewe wafuateni.
Sawa mfalme.
Sasa sikia. Yesi ni wababe. Tuweke chini. Usipige.